Ndugu waandishi wa habari, kuna tukio ambalo pia lilijitokeza. Mimi naitwa Martin Otieno, kamishna msaidizi wa polisi na ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Kuna tukio ambalo lilijitokeza mnamo tarehe 6 mwezi wa 9. Hii ilikuwa ni majira ya saa 7 za mchana katika nyumba ya kulala wageni ambayo imefahamika kwa jina la Morning Star Lodge. Hii iko mtaa wa Hazina hapa jijini Dodoma, ambapo kuna tukio la kujinyonga ambayo ilimhusisha askari mwanajeshi ambaye amefahamika kwa jina la MT 84112 Sergeant William Chacha Giriango. Huyu ni Mkuria na ana miaka 40, ni mwanajeshi wa makao makuu ya kamandi ya Jeshi la Anga Dar es Salaam. Alikutwa akiwa amejinyonga katika chumba ambacho alikuwa amepanga katika loji hii, chumba namba 129, na alikuwa amejinyonga kwa kutumia mkanda wa suruali yake. Alichukua ule mkanda wa suruali yake akawa ametundika kwenye nondo ya dirisha, hatimaye akajinyonga mpaka umauti ukawa umemkuta. Lakini katika kumpekua tulimkuta kuna jumbe mbalimbali ambazo alikuwa ameziacha. Kuna ujumbe mmoja ambao alikuwa amemwandikia mama yake mzazi akiwa anasema kwamba mama yangu nisamehe sana na kuomba yake pale. Kwa hiyo hizi ni jumbe ambazo marehemu alikutana nazo akiwa ameziacha pale. Mmoja hiyo ujumbe kwa mama yake, lakini pia ujumbe mwingine kwa mke wake akiwa ameomba kwamba amsamehe, ameshindwa kuvumilia lakini ameshindwa. Kwa hiyo akiwa anamuomba mke wake kwamba awatunze watoto wake ambao ni Derek na Davis. Mimi nitoe wito tu kwa wananchi, kwa Tanzania kwa ujumla na mkoa wa Dodoma. Ni vizuri mtu unapokuwa na msongo wa mawazo, ni vizuri utafute watu uweze kuzungumza nao, kubadilishana mawazo ili basi kama una msongo wa mawazo waweze kukushauri kuliko kufikia maamuzi kama haya ambao unakuwa unakaa na kitu kifuani uweze kukitoa, mwisho wa siku unakaa unafikia maamuzi kama haya mabaya ya kujinyonga na kupoteza maisha.
Asante.